Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu walaqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakumud dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaquba al-mautu idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika wa Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Lamma dhakara ta'ala ma'athari al-Khalil Ibrahim alayhi salam wa qissata binaihi lilbaiti al-atiq manaru tauhidi. Baada ya Allah kututajia kazi ya kipenzi chake Ibrahim alayhi salam na kisa cha kujenga kwake Al-Kaaba, nyumba ambayo ni kongwe iliyoandaliwa kwa kumpokesha Allah, ambayo ni nembo ya tauhidi. Aqabahu bitawbihi, baada ya kutaja hayo Allah amefuatisha kwa kubeza, kuwaumbua, at-tawbihi shadidi lilmukhalifina limillati al-khalili min al-yahudi wan-nasara wal-mushrikin. Amewabeza kwa hali ya juu kabisa wale wanaoipinga mila ya tauhidi ambayo ndio mila ya Ibrahim al-Khalil, katika hawa wanaoitwa watu wa kitabu na wale washirikina wasio na kitabu, Mayahudi, Manasara na wenye kuabudu masanamu. Wa akada, na Allah akatilia mkazo, annahu la yarghabu an millatihi, hakuna yoyote binadamu mwenye akili timamu akawa anaichukia mila ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, illa kullu shaqiyin safihi ra'yi, isipokuwa mwanadamu huyo atakuwa ni muovu ambaye akili yake siyo angavu, hapimi mambo vizuri. Lakini kwa mwanadamu anayeakili salama, akajua mimi ni kiumbe, yupo muumba wangu, ndiye mmiliki wa kila kitu, alafu akafanya ushirikina na akatae kumpwekesha Allah, huyo anakuwa ni safihi wa nafsi yake. Kwa hiyo anayechukia dini ya Ibrahim anakuwa ni safihi wa nafsi yake, ni mpumbavu. Khafifu al-aqli, anakuwa ni mtu mwenye akili pungufu. Mutabiu li khutuwati shaitani, anakuwa ni mtu mwenye kufuata ushawishi wa shaitani. Shaitani akimwambia pita kushoto, anakubali, anapita kushoto. Waman yarghabu an millati Ibrahim, tafsiri ya hizo aya, hakuna anayeichukia mila ya Ibrahim. Na mila ni dini, ni mwenendo wa maisha anaouridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini iko mienendo pia ya maisha inaitwa hivyo hivyo dini, lakini hakuiridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akasema Allah, inna dina inda Allahi alislam, dini pekee inayokubalika mbele ya Allah ni Uislamu, ni kiumbe kujisalimisha kwa kuyakubali Kuyaridhia, kuyatekeleza maagizo ya muumba wake. Faman yabtaghi ghaira alislami dina, mtu yoyote atakayependelea akajichagulia dini isiyokuwa ya Kiislamu, kwamba ziko dini nyingine, Uislamu ndo dini anayoiridhia Allah peke yake, lakini dini duniani ziko nyingi na zote zina wafuasi. Sasa anayeshika dini isiyokuwa ya Uislamu, falan yuqbala minhu, anayoyafanya hayatokubaliwa kwa dini nyingine yoyote isipokuwa ya Uislamu. Wa huwa, na mtu anayeishi kwa dini nyingine au mila nyingine, fil akhirati min alkhasirin, akirudi akhera atakuwa ni katika watu waliokula hasara. Kwa hiyo waman yarghabu an millati Ibrahim, anayechukia mila ya Ibrahim. Tumetafsiri anayechukia na neno lilotumika hapo yarghabu. Raghba huwa ni mapenzi, shauku, lakini hili neno likitumika na harfu mbele yake huwa linamaanisha maana tofauti. Kwa hiyo ukisema waman yarghabu fi, maana yake anayependa, na ukiichukua hii sentence wasema waman yarghabu an, anayechukia. Maana fi inakuja kwenye positive sense na an inakuja kwenye negative sense. Waman yarghabu fi, anayependa. Waman yarghabu an, anayechukia. Kwa hiyo hapo kuna waman yarghabu an millati Ibrahima, yoyote anayechukia mwenendo wa Ibrahim, au maana nyingine hakuna mtu atakayechukia mwenendo wa Ibrahim wa kumpwekesha Mola wake, illa man safiha nafsahu, isipokuwa mtu aliyeitia nafsi yake kwenye upumbavu, kajipumbaza mwenyewe duniani pake, akachekelea, akajiona yuko sawa, lakini baada ya kumaliza muda wake wa duniani matokeo yake yakawa mabaya. Upumbavu wake mwenyewe ndo unampeleka kwenye matokeo mabaya. Maana yake la yarghabu an dini Ibrahim, hakuna mtu atakayeichukia dini ya Ibrahim, wa millatihi, na mila yake, mwenendo wake wa maisha, alwadhiha, ambao uko wazi kwamba huyu mtu ni mtumwa na anamtumikia muumba wake. Algharra, mwenendo ulio wazi unang'ara, msafi. Hakuna atakayechukia mwenendo mzuri kama wa Ibrahim, illa man istakhaffa nafsahu wamtahanaha, isipokuwa mtu ambaye kaidhalilisha nafsi yake, akaitia kwenye upumbavu, akajifanya ni mtu dhaifu, hali ya kuwa kaumbwa mtukufu, kama Allah anavyosema, walaqad karramna bani adama, kwa hakika binadamu ni kiumbe tuliyemtukuza kimaumbile kabisa, katukuzwa kulinganisha na viumbe wengine. Wahamalnahu fil barri wal bahri, mwanadamu tunambeba nchi kavu na baharini. Warazaqnahum min at-tayyibati, mwanadamu ndiye kiumbe tuliyemruzuku namna mbalimbali za riziki. Anabadilisha tu mtindo ya chakula. Ng'ombe anakula majani mabichi hati hata chumvi, ndo mlo wake siku zote. Lakini binadamu husema nimechoka na chakula kimoja. Ana mitindo milioni kidogo ya mapishi. Kwa hiyo katukuzwa binadamu, kapewa heshima binadamu, lakini heshima hiyo hufika binadamu mwingine akaikataa, akajidhalilisha mwenyewe, akajidunisha, akajifanya yuko chini. Wahamalnahum fil barri wal bahri, tunawabeba nchi kavu na baharini. Warazaqnahum min at-tayyibati, wanadamu tunawaruzuku riziki nzuri nzuri. Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na mwanadamu ni kiumbe ambaye tumemfadhilisha yeye yuko juu kuliko viumbe wetu wengi tuliowaumba. Wako wengine watukufu wako juu zaidi ya mwanadamu, kama hao almalaikatul muqarrabun. Lakini heshima yote hii ambayo binadamu kapewa, binadamu mwingine huipoteza, akajifanya awe duni.
Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin, kwa hakika mwanadamu tumemuumba katika umbile zuri zaidi ukimlinganisha na viumbe wengine. Lakini mwanadamu hufikia pahala akajirejesha chini, yeye akawa yuko chini kuliko waliowekwa chini yake. Kama yeye katukuzwa ni bora kuliko wanyama, basi yeye huona hata wale wanyama wapite akae chini ya wanyama. Wanyama wawe watukufu, wanafuata na kuheshimu kanuni ya maumbile, yeye akakataa kuheshimu. Kwa hiyo mtu mpumbavu kiasi hichi, aliyetukuzwa akaukataa utukufu, aliyepewa akili akaiharibu akili yake makusudi, huyu ndo atachukia mwendo wa Ibrahim. Lakini mtu mwenye akili iliyo salama lazima apende maisha ya dini na aone ustaarabu wake wote uko katika maisha hayo. Ndo mila ya Ibrahim. Walaqad istafainahu fi dunya, na kwa hakika tulimteua hapa hapa duniani Ibrahim kuwa ni katika waja wema, kapata heshima hapa duniani. Yani walaqad ikhtarnahu min baini sairi lkhalqi, tulimchagua Ibrahim ukimlinganisha na viumbe wengine, tulimchagua kwa zama zake, birisalati, tukamwona yeye ndo anafaa kupewa utume. Allah akitaka kupeleka utume humchagua yule aliye bora kuliko wote katika binadamu, ndo akampa heshima hiyo. Kwa hiyo kwa zama zake Allah alimchagua Ibrahim akampa heshima hiyo ya kuwa yeye ni mtume wa Allah na afikishe utumwa aliotumwa kwa watu wake. Walaqad ikhtarnahu min baini sairi lkhalqi, tulimchagua Ibrahim miongoni mwa viumbe wengine waliokuwepo, binadamu wengine kwa zama zake, tulimchagua yeye birisalati wanubuwa, tukampa utume na unabii, wal imama, na ndiyo tukamfanya awe imamu. Tumemchagua yeye tukampa hadhi hizo. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, naye Ibrahim ukiachia haya maisha ya duniani na heshima aliyopewa, hata huko akhira atakuwa ni miongoni mwa watu wema, waja wema wa Allah. Yani wa huwa fil akhirati min almuqarrabina, akhira atakuwa ni katika watu walio karibu zaidi na Allah. Alladhina lahumu ad-darajati al-ula, waja wa Allah ambao wana daraja tukufu za akhira. Ibrahim ni miongoni mwa hao. Idh qala lahu rabbuhu aslim, alipoambiwa Ibrahim na Mola wake, nyenyekea, zidisha taa, kuwa mtiifu mnyenyekevu. Yani idh qala lahu rabbuhu, Mola wake alipomwambia Ibrahim, istaslim li amri rabbika wakhlus nafsaka lahu, jisalimishe kwa kuzikubali amri za Mola wako, tekeleza unavyoambiwa na unyenyekeze nafsi yako kwa Mola wako. Yani weye kwa Mola wako uwe mnyenyekevu. Ni neno moja tu lilotumika, aslim. Haikuwa na maana kwamba alikuwa kafiri ndo akaambiwa aslimu, hapana. Pamoja na kumtambua Mola wake, alikuwa anaambiwa azidishe taa na unyenyekevu, awe ni mtu mbele ya Mola wake mukhlis khadi'in. Akasema nimekubali. Qala, alipoambiwa hivyo Ibrahim akasema aslamtu li rabbil alamin, nitanyenyekea, nitatii kwa Mola wangu Bwana wa walimwengu wote. Yani istaslamtu, nimenyenyekea na nimekubali kwa hiari yangu kuwa mtiifu liamri llahi, kwenye amri au maagizo ya Allah, wa khada'tu lihukmihi, na ninanyenyekea maamuzi yake, nitakubali kila kitu atachoniambia. Kaambiwa, kaamrishwa na akaikubali hiyo amri, nitanyenyekea, nitakuwa mtiifu kwenye maamuzi yote ya Mola wangu. Wawasa biha Ibrahimu banihi, dini hii au mwenendo huu wa Ibrahim haukuishia kwa Ibrahim mwenyewe tu. Huu ndiyo mali kuliko mali zote duniani.
Kwa hiyo wenye akili wote huhusia watoto wao washikamane na haki za Allah. Mambo yote ya dunia yao na akhira yao yanaingia hapo. Wewe unakufa, unahusia nyumba zako ulizoacha, unawahusia watoto mali fulani, nimempa ng'ombe wangu wanane, mahala fulani kuna kipande cha shamba pale, mimi ndo ninaondoka hivi, msije mkagombana, mshughulikie hivi. Yani unahusia watoto dunia. Hawa watu wema wanawahusia watoto dini. Dini ndo kila kitu. Maisha yao ya duniani na ya akhera yamo kwenye dini. Kwa hiyo Ibrahimu aliishi hivyo mnyenyekevu kwa Mola wake. Na tabia hiyo ya unyenyekevu, alipoona maisha yake yanaisha, wawasa biha, akawahusia tabia hiyo, dini hiyo, mwenendo huo, Ibrahimu banihi, aliwahusia wanawe. Wa Yaqubu, na Yaqubu pia aliwahusia mwenendo huo wanawe. Kwa zama tofauti, hawakukaa pamoja, wakakusanya watoto wao wakawahusia. Wasa biha Ibrahim, kausia Uislamu Ibrahimu banihi, watoto wake. Mimi naondoka, lakini muwe Waislamu. Wa Yaqubu, na Yaqubu kawahusia watoto wake Uislamu. Mimi naondoka, lakini mshikamane na Uislamu. Yani maana yake wawassa al-Khalilu abnaahu, Khalilullah Ibrahim aliwahusia watoto wake. Ibrahimu alikuwa na watoto wawili wanaume, Ismail na Ishaqa. Kwa hiyo alipoona ishara za kwamba maisha yake ya duniani yamemaliza, huenda wakati wowote akarejea kwa Mola wake, akawaita watoto wake na akawahusia. Kawahusia bitibai millatihi, yeye atakapokufa wasije wakauacha mwenendo wake, wasije wakaiacha dini yake, waishi kwa mujibu wa dini yake na wailinganie, waipiganie dini yake ya kumpwekesha Mola wake. Wakadhalika Yaqubu ausa millata Ibrahima, na vivyo hivyo kama Ibrahimu alivyowahusia wanawe, na Yaqubu ambaye ni mjukuu wa Ibrahimu, na yeye wakati wake wa mwisho alikusanya wanawe akawahusia hivyo hivyo, washikilie mila ya Ibrahimu babu yao. Walisema katika wasia wao, ya baniya, enyi wanangu. Yani Ibrahimu kawaambia hivi wanawe, na Yaqubu kawaambia hivi wanawe, ya baniya, enyi wanangu, mimi ndo ninaondoka hivi, lakini ninachokwambieni, inna Allaha astafa lakumud dina, Allah amekuchagulieni dini. Duniani pana dini nyingi, na kila wenye dini yao wanaipenda wenyewe dini yao, wanailinda dini yao, lakini dini ambayo inakubaliwa na Mola Muumba ni moja. Inna Allaha, hakika ya Allah, istafa lakumud dina, amekuchagulieni nyinyi dini ile anayoitaka yeye, anayoipenda yeye na kuiridhia. Msije mkachagua nyingine mkachukua tofauti na anachotaka yeye. Inna Allaha, hakika ya Allah, istafa lakumud dina, amekuchagulieni dini. Yani inna Allaha ikhtara lakum dina alislami dinan, Allah amekuchagulieni nyinyi dini ya Uislamu, ndiyo dini ya kuishi nayo nyinyi, dini ya kufuata. Wa hadha hikayatun lima qala Ibrahimu wa Yaqubu liabnaihima. Kipande hiki cha maneno ni simulizi ya Allah, anatusimulia, anatunukulia maneno ambayo Ibrahimu kwa wakati wake na Yaqubu kwa wakati wake waliyatumia maneno haya kuwahusia watoto wao. Ibrahim kawahusia watoto wake kwa maneno haya, na Yaqubu kawahusia watoto wake kwa maneno haya, ya baniya, enyi wanangu, Ibrahim kawaambia hivyo wanawe, na Yakubu kwa wakati wake akaja akawaambia hivyo wanawe. Ya baniya, enyi wanangu, inna Allaha astafa lakumud-dina, Allah amekuchagulieni dini ya kuishi nayo nyinyi hapa duniani. Hajakupeni uhuru na khiari ya kufanya mtakavyo, mubuni mpendavyo, mchague dini mtakayo au muige katika zilizopo mtakayoridhika nayo. Yeye kachagua anayoitaka, nyinyi mkubaliane na matakwa yake. Inna Allaha ikhtara lakum dina alislami dina, Allah amekuchagulieni dini ya Uislamu iwe ndiyo dini yenu. Wa hadha hikayatun lima qala Ibrahimu wa Yaqubu li abnaihima, hii ndiyo hikaya, simulizi anayoinukuu Allah ya maneno aliyoyasema Ibrahimu na Yakubu kuwahusia watoto wao. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, Allah amekuchagulieni dini ya Uislamu iwe ndiyo dini yenu. Kwa hiyo muishi na dini hii mpaka dakika ya mwisho ya maisha yenu, msije mkafikwa na mauti nje ya dini ya Uislamu, yakakukuteni kwenye mila nyingine au dini nyingine. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, msije mkakutwa na mauti ila muwe katika Uislamu wenu. Yaani Uislamu wako utunze, uende nao ukilala, ukiamka, pahala popote mauti yakikufika yakukute wewe uko kwenye Uislamu wako. Hiyo ndo salama yako. Yakaja yakakukuta mauti mahala pengine kwenye mila ya Uyahudi au ya Ukristo, wewe huyu Muislamu utakuwa umekufa vibaya. Yakikukuta mauti kwenye mila nyingine isiyokuwa ya Uislamu, unakuwa hukufa Muislamu. Na mara nyingine yatakukuta mauti nje ya Uislamu, na maziko yako pia yatakuwa sio ya Kiislamu. Utazikwa kwa mujibu wa taratibu za hiyo dini uliyokufia, ya washabiki wako unaowapenda. Kwa hiyo huzikwi kwa utaratibu wa Uislamu na hutokuwa na utaratibu aliyoufundisha Mtume, utakwenda mbali kabisa nje ya Uislamu. Kwa hiyo Yakubu na babu yake Ibrahim walihusia Uislamu kwa watoto wao. Aya ni nyingi, tunaposoma visa vya mitume mbalimbali tunakuta jinsi walivyokuwa wanapenda Uislamu na kuhusia Uislamu na kumuomba Allah mwenyewe awafishe Waislamu. Mitume wengi waliopita nyuma wanaomba hivyo. Yusuf alayhi salam, ambaye ni mmoja katika watoto wa Yaqub, watoto wa Israel, kasema rabbi ataitani minal mulki, Mola wangu umenipa sehemu ya uongozi, ufalme wa dunia, niko kiongozi. Yusuf alikuwa ni mtume wa Mungu, halafu ni kiongozi wa nchi. Kwa hiyo akasema rabbi ataitani minal mulki, Mola wangu umenipa ufalme huu. Wa'allamtani min ta'wili al-ahadith, umenifundisha ta'wili ya ndoto na maongezi ya watu. Fatira samawati wal ardi, Mola wangu wewe ndo muumba wa mbingu na ardhi. Anta walii fi dunya wal akhirah, wewe ndiye mlezi na msimamizi wangu kwenye mambo ya dunia yangu na mambo ya akhira yangu. Tawaffani musliman, siku zangu za kufa zikifika naomba unifishe hali ya kuwa niko Muislamu. Huyu ni mtume wa Mungu, ni mtoto wa Yakubu, ni katika Banu Israil. Anasema tawaffani musliman, nifishe Muislamu. Wa alhiqni bisalihin, na akhira uniweke katika orodha ya waja wako wema. Hawa wana wa Israeli wa sasa, hawa ndio ndugu zao au wazee wao, wanaomba Uislamu, wafe Waislamu. Wao wanakataa Uislamu na wanaupiga vita. Suleiman alayhi salam ni miongoni mwa wana Israeli, ni Myahudi, lakini na yeye pia katika dua zake kaomba, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu Wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Mola wangu niwezeshe kushukuru neema zako ulizonineemesha. Alikuwa ni tajiri, halafu alikuwa ni mfalme wa nchi mwenye nguvu katika dunia, ana mali nyingi, mwanasiasa, halafu mtume wa Mungu, halafu ni tajiri. Neema nyingi kapewa kwa pamoja. Lakini kaona katika ishara za Allah akanyenyekea kwa Mola wake, akaomba, Rabbi auzi'ni, Mola wangu niwezeshe, nisaidie, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, nisaidie na uniwezeshe kuzishukuru neema zako ulizonineemesha. Wa ala walidayya, na unisaidie na kuniwezesha kuwa mtiifu kwa wazazi wangu wawili, niwape haki zao wazazi wangu, niwezeshe nitekeleze haki zangu na wajibu wangu. Wa an amala salihan tardahu, na ninakuomba Mola wangu uniwezeshe kufanya amali njema unazoridhika nazo. Yani hata kufanya amali, anamuomba Mola wake, niwezeshe kufanya amali njema unazoridhika nazo. Wa aslih li fi dhurriyati, na ninaomba unitengenezee kizazi changu, nizae watoto wema, watoto wangu wawe wema, watengeneze watoto wangu wanyooke wawe wema. Mtume anaomba. Mimi na wewe tukiomba tunaomba Mola nipe mtoto tu, Mola nipe mtoto tu, japo mbaya. Hapana, hao walioomba walikuwa wanaomba, naomba mtoto mwema, na wakishafika wasema nitengenezee watoto wangu wawe watoto wema wazuri. Inni tubtu ilaika, mimi ninatubia kwako. Wa inni minal muslimin, na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Ni mtume wa Wayahudi, mtume wa Banu Israili, anajitaja yeye ni Muislamu. Hawa ndugu zao watoto wao wanaukataa Uislamu na wanaupiga vita. Ndio sababu ya kuwekwa hichi kisa cha Ibrahim. Hawa wanajinasibisha na Ibrahim, lakini wanaikataa dini ya Ibrahim, wakati Ibrahim mwenyewe na mwanawe au wanawe walikuwa wanasisitizana Uislamu, na mpaka vijukuu vitukuu vilishikamana na Uislamu, ndo mila ya Ibrahimu. Hawa kwa nini wanaukataa Uislamu? Halafu wanasema pepo ni kwa ajili yao, wanasema wao ni vipenzi vya Allah na watoto wake. Inakujaje? Kwa hiyo Ibrahim na Yakubu walitoa wasia, kuwahusia watoto wao. Hawa wana wa Israeli wanaotajwa hapa, kama kweli wanajinasibisha na Israeli, Israeli ndo kahusia Ibrahim, na huyo Israeli kahusia watoto wake, kizazi chake kishikamane na Uislamu. Allah kakuchagulieni dini ambayo nyinyi mnapaswa muishi na dini hiyo, msije mkafa nje ya Uislamu. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, msije mkafa nje ya Uislamu, ila mauti yakikufikeni yakufikeni hali ya kuwa mko kwenye Uislamu wenu. Maana yake haya maneno wala fala tamutunna illa wa antum muslimun, maana yake uthbutu ala lislami, shikilieni Uislamu wenu, thibitini kwenye Uislamu, hata yudrikumul mautu, mpaka muda ambao mauti yatakufikeni yakukuteni nyinyi mko kwenye Uislamu wenu. Wewe unakwenda pikiniki day out, unapinduka na gari, ushalewa pombe na umekumbatia demu wako mwanamke wa zinaa, halafu wewe ndo utakuwa Muislamu kweli? Ndo umekufa Muislamu hapo? Ushalewa, ushazini au unaenda kuzini, au maisha yako muda mrefu wewe uko na zinaa, unapata road accident, hata nafasi ya kuleta toba huna. Baada ya ajali, pumzi za mwisho, ndo umekufa Muislamu kweli? Huna uhakika hata dakika 5 zijazo Za maisha yako, na hujui utakufa vipi. Kwa hiyo wasia huu, fala tamutunna illa wa antum muslimun, mnatakiwa muulinde Uislamu wenu mpaka dakika ya mwisho ya maisha yenu. Yakija mauti ya kukuteni mko na Uislamu. Ukaja ukazembea, akaja mazingira, Uislamu wako ukakaa upande na mauti yakakukuta hapo nje ya Uislamu, yani umekufa vibaya, umepoteza kila kitu. Uthbutu ala lislami, thubutuni kwenye Uislamu, hata yudrikumul mautu, mpaka mauti ya kufikeni, wa antum mutamassikuna bihi, mukiwa mmeshikamana na Uislamu wenu. Mauti yanakuja ya kukuteni kwenye mila ya Uislamu. Au kuntum shuhada, au tuseme nyinyi mlikuwepo, nyinyi Wayahudi wa sasa, tuseme nyinyi mlikuwepo. Idh hadara Yaquba almautu, pale ambapo Yakubu yalimfika mauti. Nyinyi alipokufa Yakubu mlikuwepo? Nyinyi Mayahudi wa sasa wanaambiwa hawa kwa wakati wa Mtume Muhammad. Am kuntum shuhada, au nyinyi mlikuwepo. Idh hadara Yaquba almautu, wakati yalipomfika Yakubu mauti, nyinyi mlikuwepo? Yani maana yake bal akuntum shuhadaa hina ihtadara Yaquba almautu, au hina ihtadara Yaquba wa ashrafa ala hina ihtudhira Yaqubu wa ashrafa ala almauti, au nyinyi mlikuwepo tuseme wakati ishara za kifo zilipomfika Yakubu, akawa sasa yuko kwenye sakaratul mauti. Wa ausa banihi, akawahusia wanawe bitibai millata Ibrahim, akawahusia wanawe kufuata mila ya Ibrahimu. Idh qala libanihi, aliposema Yakubu kuwaambia wanawe dakika hizo za mwisho, ma taabuduna min ba'di, wanangu mimi ndo ninaondoka hivi, nilipokuwa nanyi nimeona ukorofi wenu, matatizo mengi mlioyafanya. Sasa mimi naondoka, hamtoritadi nyie, hamtokufuru nyie kwa kupenda kwenu dunia. Kwa hiyo anakufa anawaambia, ma taabuduna min ba'di, wanangu nikiondoka mimi mutamwabudu Mungu gani nyinyi katika miungu iliyopo duniani ya batili? Yani anakusudia aya shay'in taabudunahu ba'di, nikifa mimi mtaabudu nini nyinyi hapa duniani? Maana yeye aliwaelekeza na akawasimamia wamwabudu Mungu mmoja, na hata hivyo ukorofi waliufanya. Sasa mimi nikiondoka, angalau nipo napiga piga kelele. Sasa nikiondoka mtaabudia nini? Qalu, wanawe wakasema, naabudu ilahaka wa ilaha abaika, baba, kwa hilo usiwe na wasiwasi, sisi hata ukiondoka tutaendelea kumwabudu Mola wako ambaye ndiye Mola wa wazazi wako Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa, ilahan wahida. Tutamwabudu Mola wako ambaye ndiye Mola wa wazazi wako. Wazazi wao wenyewe wakatajwa hapa ni Ibrahim, Ismail na Ishaqa. Ibrahim ni babu yake Yakubu anayetoa wasia. Ismail ni baba yake mkuu, yani kaka wa baba yake mzazi, na Ishaqa ndo baba yake mzazi Yakubu. Kwa hiyo hawa watoto wa Yakubu wanaambia sisi tunaabudu Mola wako yule yule aliyeabudiwa na wazazi wako na ambaye wewe ndo umemwabudu, Mola wa Ibrahim, Ismail na Ishaqa, ambaye na wewe ndo Mola wako, tunamwabudu huyo huyo, ilahan wahida. Sisi tutampokesha Mola mmoja tu, hatutoshirikisha. La naabudu illa ilahan wahida, sisi hatutomwabudu yoyote zaidi ya Mola mmoja. Huwa Allahu rabbul alamin, ambaye ni Allah Mola mlezi wa walimwengu. Ilahu abaika wa ajdadika sabiqin, Tutamwabudu Mola mmoja ambaye ndiye Mola wa wazazi wako na mababu zako waliotangulia. Wa nahnu lahu muslimun. Wakamalizia watoto wa Yakubu kumwambia baba yao, sisi kwa Mola huyo mmoja tunanyenyekea, sisi ni Waislamu, tumejisalimisha kwake, hatutofuata ya Mola mwingine zaidi ya Mola huyo mmoja. Wa nahnu, na sisi wanao, lahu, kwa Mungu huyo mmoja, muslimun, ni wenye kunyenyekea. Sisi ni Waislamu, tumejisalimisha, tunayakubali, tutayatekeleza maamrisho ya Mola wako mmoja. Yani nahnu lahu wahduhu muti'una khadi'un, sisi kwa Mola huyo mmoja peke yake ndiko tutakaonyesha taa yetu, utiifu wetu, na tutatekeleza taa kwa unyenyekevu, tutatekeleza maagizo ya Mola mmoja. Walgharadhu, na makusudio ya kauli hii, tahqiqul bara'ata minashirki, wanathibitisha kuwa katu hawatoshirikisha, wanathibitisha wao wako mbali na ushirikina, maana kinyume cha tauhidi ni shirki. Wanamthibitishia baba yao, sisi hatutoingia kwenye ushirikina, tuna akili timamu, tumeshajifunza mengi, tunafahamu ukweli, tutakufa Waislamu na tutatekeleza na kutii maagizo ya Mola wako mmoja peke yake bila ya kumshirikisha. Qala ta'ala mushiran ila tilka dhurriyyati tayyiba. Mwisho Allah anatupa habari, anaashiria hadhi ya hicho kizazi kizuri, generation hiyo ya Ibrahim na watoto wake na wajukuu wake. Anaashiria Allah katika maneno haya wema wa kizazi hicho cha wakati huo. Tilka ummatun qad khalat, huo ni umma mwingine. Tilka ummatun, huo ni umma mwingine umeishi kwenye ardhi hii, na hayo yote yanayosimuliwa yamefanyika kwenye ardhi hii ambayo nyinyi ndo mko sasa. Lakini nyinyi msijikweze mkajitukuza na kujitakasa, mkatamka maneno ya kujivunia wema wa asili ya wazazi wenu. Sasa sisi tunatokana na kizazi chema, tunatokana na manabii, tunatokana na hivi na hivi na hivi. Ndo hawa wana wa Israeli wanajisifia hadhi yao, wanatokana na watu wema. Ndiyo kweli wanatokana na watu wema, lakini Allah anasema huo ni umma mwingine uliishi wakati wao na wameyafanya ya kwao. Tilka ummatun, msijinasibu na wema wa watu waliopita mkasema na nyinyi mmepata wema ule ule. Tilka ummatun, huo ni umma mwingine. Qad khalat, umeshapita na zama zao, umeshatenda ulioyatenda katika wakati wao. Wal isharatu, ishara hii ya tilka ila Ibrahim wa banihi, inaelekea kwa Ibrahim na wanawe, Ibrahim na kizazi chake chema kile. Tilka ummatun, alisharatu ila Ibrahima wa banihi, ishara inaelekea kwa Ibrahim na wanawe. Allah anatuambia, anatuashiria, tilka jamaatun wajilun, hao ni watu na ni kizazi cha wakati wao. Kad salafa wa mada, wameshapita na mambo yao. Nyinyi hata mkijiunganisha unganisha nao, we babu yako alikuwa mwema, anasifikana mtaani kwake, mjini kwake, halafu wewe unajikomba kwa sababu ya wema wa babu yako. Babu yako keshapita na mambo yake, aliyoyafanya yeye ni yake mwenyewe, hamgaii mtu. Ndiyo alikuwa mwema babu yako, lakini wewe si mwema. Wewe una yako mengine ya wakati wako huu. Kwa hiyo hicho ni kizazi ambacho kimeshapita kwa wakati wao na kimeshatenda ambacho kiliyatenda kwa wakati wao. Laha ma kasabat walakum ma kasabtum, Laha ni yao wao hao wakati huo, makasabat, walioyachuma, yaliyochumwa wakati wao wao, hayo ni yao wenyewe walioyachuma. Hamgaiwi nyie, hamuna mgao kwenye amali za watu hao. Laha makasabat, ni ya umma huo yale walioyachuma watu wa umma huo, yao wao. Walakum ma kasabtum, na ni yenu nyinyi munayoyachuma nyie sasa hivi. Nchi sio ardhi na miti na majumba, nchi ni watu. Inawezekana nchi huko nyuma ilikuwa inang'ara kwa ustaarabu, uadilifu, uaminifu. Nyinyi wa sasa mkawa mnaimba tu, mnajivunia ustaarabu, uaminifu, uadilifu wa miaka iliyopita kwa sababu ya uzuri wa matendo ya watu wa wakati huo. Nyinyi mshapoteza kila kitu, mna yenu mingine mnayoyafanya sasa hivi. Kwa hiyo mema ya wazazi wenu nyinyi hamna hisa, hayawasaidii, na maovu yenu hayawaharibii watu wa zama zile waliopita. Tilka ummatun, huo ni umma, ni watu walioishi kwa wakati fulani juu ya ardhi hii. Kad khalat, wameshapita na nyakati zao na mambo yao. Laha ma kasabat, ni yao wao walioyachuma. Walakum ma kasabtum, na yatakuwa ni yenu nyinyi wenyewe mnayoyachuma sasa, haya yenu ya wakati huu. Ardhi ndo hii hii, lakini inashuhudia tofauti ya miamala baina ya watu wa miaka 50 iliyopita na watu waliokuja miaka 50 baadaye waliopo sasa, au watu wa miaka 100 iliyopita na baada ya miaka 100 waliopo leo. Waliopita washapita na yao, na nyinyi mna yenu ya wakati wenu huu, ingawaje mnakaa katika ardhi hii hii na mmezalikana kutokana na migongo ya hao hao wanaotajikana huko nyuma, lakini kwa sababu akhera watu hawasaidiani. Laha ma kasabat, ni yao wao walioyachuma. Walakum ma kasabtum, na yatakuwa ni yenu nyinyi munayoyachuma nyinyi. Kama mtaharibu, uharibifu wenu hautowaharibia, hautowadhuru waliopita, na kama mtafanya vizuri, basi uzuri wa mnachofanya ni kwa maslahi yenu wenyewe, hautowafaa waliopita kabla yenu, wala hautowafaa uzuri wenu watakaokuja baada yenu. Laha ma kasabat walakum ma kasabtum, ni yao walioyachuma na ni yenu nyinyi mnayoyachuma. Laha thawabu ma kasabat, ni zao thawabu za mazuri yao walioyachuma, wanalipwa wao wenyewe wachumaji. Walakum thawabu ma kasabtum, na nyinyi mtapata malipo ya mnachochuma nyinyi. Wao kama walifanya nzuri sana watalipwa nzuri sana, nyinyi kama mnafanya haijambo mtalipwa haijambo, mkafanya mbaya mtalipwa mbaya. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, wala nyinyi hamwendi kuulizwa kuhusiana na walichofanya wao, hakiwahusu. Ya ayuhannasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu. Wakhshau yauman, na hebu iogopeni siku ambayo la yajzi walidun an waladihi, mzazi hatonufaika na kazi ya mwanawe. Achilia mbali kizazi cha watu wa zamani, mababu waliopita. Huyu baba yako mzazi, yeye ana lake na wewe una lako. Wattaqu yauman, iogopeni siku la yajzi walidun an waladihi, hanufaiki mzazi kutokana na kazi ya mwanawe siku hiyo. Kila mtu analipwa chake. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, wala mtoto hanufaiki kazi ya mzazi wake hata kwa kitu kidogo. Hawagaiani watu.
Inna wa'ada Allahi haqqun, eleweni anayoahidi Allah ni kweli, hivi ndivyo itakavyokuwa na si vinginevyo. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, kwa hivyo yasikudanganyeni maisha ya dunia hii. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asikudanganyeni akakuwasisheni kwa Allah yule shaitani mdanganyaji. Kila mmoja awe makini, afanye kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe. Watu hawasaidiani baada ya kumaliza maisha haya. Yauma talqa al-ummu waladaha, siku ya Kiyama ni siku ambayo mama anaweza akakutana na mwanawe wa kiume. Ni siku ya mkanganyiko. Kwanza Qur'ani inasifia hiyo siku kwa kusema yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Baada ya kutoka makaburini, watu wanakimbia mpaka wanakusanyika kwenye uwanja mmoja, wanasubiri hisabu, hukumu na malipo. Hapo Allah anasema kwenye kisimamo hicho cha muda mrefu watu hawatafutani. Mtu hatafuti mwanawe, hatafuti baba yake wala mama yake wala rafiki yake wala mkewe wala mumewe. Yafiru almar'u, hapo mtu atamkimbia min akhihi, ndugu yake waliozalikana pamoja. Yani umesimama kwenye uwanja wa Kiyama, ukimwona ndugu yako yule anachomoza kama anakujia huku, wewe unamkimbia, hutaki uonane naye. Wa ummihi wa abihi, na siku hiyo mtu atamkimbia mama yake mzazi na baba yake mzazi. Ukimwona anaelekea elekea uliko, unajichimbia mbele ya watu wengine, umkwepe baba, mama, ndugu. Wa sahibatihi wa banihi, mtu atamkimbia mkewe na watoto wake. Yani ndugu, baba, mama, mke, watoto. Kwa nini wanakimbiana? Ndiyo, likulli mri'in minhum, kila mtu kati yao, yaumaidhin, siku hiyo, sha'nun yughnihi, ana jambo linamtosha yeye mwenyewe, hataki kuongezewa mizigo. Ukimuona ndugu yako, memory siku hiyo iko full, yani iko full charged, akili yako inakumbuka yote uliyofanya kwenye maisha ya dunia. Kwa hiyo ukimuona ndugu, unakumbuka siku ulipomfanyia mischief, huyu jamaa atakuja kunifungulia mashtaka haya nilionao sijaelewa nikoje. Kaja akakumbuka hapa akanifungulia faili la kesi. Maana siku hiyo mtu atakuwa ana madai, huyu jamaa akanidhulumu kitu fulani, pengine mmedhulumiana kwenye mirathi. Sasa akaja akalikumbusha ili tukio hapa, kesha niongezea matatizo. Kwa hiyo unakimbia matatizo, ndio kitakachokufanya umkwepe ndugu, mama, baba, mke au mume au watoto. Unakumbuka ulivyomfanyia dhulma, hukumtendea haki. Na hapa leo siku ya madai, kila mtu atataka ili asalimike aongeze kwenye mema yake chochote. Kwa hiyo unamkimbia asije akakumbuka akakumbusha tukio fulani, ili akaja akapata kukutia wewe matatizoni zaidi. Lakini siku hiyo hata ukikwepa wewe, kumbukumbu zimekamilika. Na Allah siku hiyo anasema hamdhulumu mtu, atamdaia mtu haki yake hata kama imesahauliwa, yeye mwenyewe kaisahau. Siku hiyo unaikuta. Ni siku moja ngumu mno, watu watakimbiana. Sasa kuna maneno naambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kutoa wasifu wa hiyo siku ya kukimbiana. Anasema yauma talqa al-ummu waladaha, hiyo ni siku ambayo mama anaweza akaja akasadifia kukutana na mwanawe wa kiume. Unaweza ukajiuliza swali hapa, Allah anasema watakimbiana, tena wanakutana vipi? Swala hilo ukijiuliza, Qur'ani yenyewe inajibu. Tutafahamishana baadaye Qur'ani imejibu wapi. Yauma talqa al-ummu waladaha, hiyo ni siku ambayo mama Anaweza akaja akasadifiana na kukutana na mwanawe wa kiume, anakimbia kimbia wengine, pap, ghafla akaja kukutana na huyu mtoto. Fatakulu lahu, mama ghafla akimwona tu mwanawe ataanza yeye kuwa mwepesi wa maneno, atamwambia mwanawe, ya bunayya, e mwanangu, inna batni kana laka wi'aa, mwanangu, tumbo langu hili lilikuwa ndo hifadhi yako. Yani wewe umekaa humu miezi 9, umenisumbua kweli kweli. Wathadi kana laka saqaa, chuchu yangu ya ziwa ndo ilikuwa chakula chako cha mwanzo, umenyonya ziwa langu. Piga kelele huko, niache yangu nije nikunyonyeshe. Ukishashiba ndo unanyamaza. Wahijri kana laka witaa, mapaja yangu ndo mto wako ulikuwa unalala hapa, nikikulaza chini kelele mpaka upakatwe, uwekwe kifuani, ubembelezwe, mwanangu we. Sasa kukumbusha hizo fadhila sio anasimbulia mama, ni gia ya kuombea. Anataka kuomba. Hakutaka kuomba lazima kidogo ukumbushe kumbushe, utietie vigingi kidogo vitie uzito. Sasa mama anamkumbusha mtoto wake wa kiume fadhila, na mtoto wa kiume ndiye anayetegemewa. Akishakuwa mkubwa basi mama anajua nina msaidizi sasa, atachuma mie nitapata chakula, nitavaa, nitafanya hivi. Akikwama na akiwa na mahitaji yake anamwita mwanawe, anatatua. Sasa ile siku ya shida ndo kamuona mama mwanawe wa kiume, anamkumbusha kwanza kumpunguza makali, amregeze, alafu ampige kirungu. Inna batni kana laka wi'aa, tumbo langu ilikuwa ndiyo hifadhi yako, umehifadhiwa humu, ukaumbwa ukakua kwa miezi 9, mwanangu. Wathadi kana laka saqaa, maziwa yangu, chuchu za maziwa ndio ilikuwa chakula chako cha kwanza, unanyonya mpaka unashiba. Wahijri kana laka witaa, yani mapaja yangu ilikuwa ndo mto na godoro lako, unalala mapajani. Akishamkumbusha hayo ndo anamuomba, amaka hasanatun audu alayya khairaha alyawm, mwanangu unalo jema angalau moja unigaie lihesabiwe kwenye mizani yangu leo. Moja tu naomba, moja tu. Yani nahisi kama nimepungukiwa hivi. Sikuna mizani. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi aishati radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Kuna mizani inapima amali njema na mbaya. Mtu yoyote ambaye mezani ya mema yake itakuwa nzito, itaenda chini, atapata maisha ya kuridhisha, kasalimika. Lakini mtu yoyote ambaye mizani ya maovu yake ndo ina uzito, imeenda chini, mama yake ni hawia, anaingia motoni. Sasa mtu mwenyewe anajua, ishapewa kumbukumbu zake za kiutendaji, mafaili yake yote yenye rekodi za alichotenda anayo. Sasa sema la, kwa taswira hii sijui kama nitavuka. Ndo anaanza kuomba hapa moja moja, aongeze uzito kwenye mema. Mwanangu, unalo jema moja unigaie lihesabiwe kwenye mizani yangu. Fayaqulu laha, mtoto atamwambia mama yake, ya ummahu, e mama yangu we, laitani astati'u dhalik, mimi mwenyewe natamani nipate msaada kama huo, nahitaji moja na mie. Innani ashku mimma minhu tashkin, mama mimi nina shida kama ulionayo wewe, kwa hiyo sitoi, sina moja ya kukupa, mimi mwenyewe nahitaji nipate hapa moja. Kwa hiyo hapa mama kaomba kwa mwanawe aliyemzaa, lakini chembelecho wasemaji wa mjini wasema mtoto kamtolea nje mamake, ambia sikupi, sina. Hamjibu kijeuri, ambia mama, mimi mwenyewe nahitaji moja, kwa hiyo cha kukupa sina. Wa yauma yalqa alwaladu abahu, siku hiyo hiyo mtoto wa kiume anaweza akakutana na baba yake mzazi.
Na mtoto wa kiume na baba yake ndo mpangaji wake, ndo mwenzake, msaidizi wake. Akikwama huku anakimbilia kwa wazee, kwa wale waliolelewa lelewa kizamani. Siku hizi wenyewe watoto wa sasa wana digrii zao, wanasoma chuo, hata mzee anamtupilia mbali, hana ishu kwake. Lakini zamani mzee alikuwa ana thamani. Mtoto hata awe waziri huku mjini, akitingwa na mambo anarudi kijijini kwa wazee, anajivuna, sasa mimi na kwetu bwana, nimeenda kwa wazee, mambo yote yamenyoka. Sasa siku ya Kiyama mtoto wa kiume anaweza akaja akakutana na baba yake mzazi katika hiyo kukimbiana kimbiana. Fayaqulu lahu, mtoto naye ataanza mistari yake, mtu wa mjini anasema mistari, ataanza kumwambia ya abatahu, e baba yangu, inni kuntu laka barran, kama unavyojua mzee, mimi nilikuwa ni mtoto mwema sana kwako. Hata kama alikuwa mtukutu atajisifu tu. Inni kuntu laka barran, mimi nilikuwa ni mtoto mwema kwako, jitahidi kukufanyia mema. Wa kuntu laka muhsinan, na nimekufanyia ihsani sana babangu, kaa na wewe kwa wema. Wa kuntu laka mutian, alafu nilikuwa mtiifu, unachoniagiza mzee nakubali. Kwa hiyo sasa leo fadha nina shida. Amaka hasanatun, baba unalo jema moja? Audu alayya khairaha alyawm, kheri ya jema hilo ihesabiwe kwangu leo. Fayaqulu lahu abuhu, baba atamjibu mwanawe, ya bunayya, e mwanangu we. Yani hamkani, anamkubali kweli ni mwanawe, lakini anasema ya bunayya, e mwanangu we, laitani astati'u dhalik, hata mimi babako natamani ya laiti ningelipata msaada huo, wa yoyote anisaidie moja. Innani ashku mimma minhu tashku, na mimi nina shida kama ulionayo wewe, natamani niongezee kidogo, nahisi kama kuna mapungufu, nimepungukiwa. Kwa hiyo hapa mtoto kakosa msaada kwa babake, wanakimbiana lakini wataonana. Jawabu nimesema kwa nini waonane? Kwenye suratu Al-Ma'arij, saala sailu, Allah anasema yubassarunahum, Allah atawaonanisha. Yani yawaddu almujrimu, siku hiyo mtu aliyetenda makosa hapa duniani, siku hiyo ya Kiyama, yawaddu almujrimu lau yaftadi min adhabi yaumi idhin bibanihi, atatamani siku ya Kiyama mtu lau kama ingewezekana atoe fidia, ampe Allah fidia. Fidia ni adhabu ambayo unaifanya kwenye maamuzi, kwenye mahakama. Toa fidia, ulipe uliyemdhulumu, uliyemsababishia ajali, uliyemtilia hasara, umefanya hivi. Kwa hiyo unalipa fidia ili wewe ubakie huna hatia. Mlipe basi mali yake. Kama ulimuibia pikipiki ili yaishe, unaambia mlipe fidia. Pikipiki yake ilikuwa ina thamani ya milioni 4.5, mpe milioni 4.5 akanunue pikipiki nyingine, tufute kesi. Polisi wanaweza wakafanya hivyo. Sasa mtu siku ya Kiyama atakapojiona yuko kwenye matatizo, result zake sio nzuri, atatamani mwenye makosa. Mujrim ni mtu mwenye jinai. Yawaddul mujrimu, atatamani mtu aliyekwenda kwa Allah ana makosa, ana jarima. Atatamani nini? Lau yaftadi min adhabi yaumi idhin bibanihi, lau kama anaweza kutoa fidia siku hiyo kwa kuwatoa wanawe. Sio bibnihi kwamba atoe mtoto mmoja wa kiume, bibanihi, yani akili yake inamtuma atamani, hata kama Allah atataka wanangu wote nitampa wanangu. Yani wale wanawe anawabinafsisha kama ndo anasema ndo mali yangu. Allah si anataka adhibu, nitamwachia adhibu wanangu, mimi nisalimike. Anatamani tu, lakini uhalisia hauko hivyo. Yawadul mujrimu, atatamani siku hiyo mtu aliyetenda makosa hapa duniani, lau yaftadi min adhabi yaumi idhin, Lau kama inamkinika atoe fidia asalimike na adhabu ya siku hiyo, bibanihi, kwa kuwatoa wanawe, wa sahibatihi wa akhihi, na kama wanawe hawatoshi yuko tayari amtoe na mkewe na wanawe, yani mama watoto na watoto wake. Allah chukua wote hao. Wa sahibatihi wa akhihi, na mkewe na ndugu yake au ndugu zake. Yani hawa ndugu zake atatamani ndio hiyo mali yake, amwambie Allah, hebu hawa ndugu zangu, hawa wanangu, huyu mke wangu, maana si ndo lugha tunaotumia, changu changu. Sasa hivi vyangu chukua. Wa fasilatihi allati tuwihi, na wale watu ambao walikuwa wako chini yake anawaendesha, wafanyakazi wa nyumbani, watoto wa kulea na hivi na hivi, hawa wote wangu Allah. Wafanyakazi alokuwa na watumatuma kwenye aseti zake, hawa wangu. Kwa hiyo hebu chukua hawa, adhibu. Kama hawatoshi, wa man fil ardi jamia, atatamani mtu viumbe waliopo ardhini wote wawe mali yake, ampe Allah au adhibu, thumma yunjihi, kisha yeye asalimike. Atatamani kama kuna cha kutoa atoe, thumma yunjihi, kisha yeye kitendo cha yeye kutoa kwake kumuokoe, kisha toa fidia. Kalla, haimkiniki, haliwezekani, halitotendeka hilo. Innaha ladha, ni moto tu, ataenda motoni tu. Nazaatan lishawa, unababua ngozi ya mtu kabla hajafika kwenye moto. Moto we ukiukaribia tu unaanza kubabua ngozi yako. Tad'u man adbara wa tawalla wa jamaa faawa, moto unamuita kwa jina mtu aliyeipa dini mgongo na akawa anajivuna. Anachoona yeye muhimu ni kukusanya mali za dunia akajifaharisha nazo. Maisha yake yote yeye anacheza na dunia tu, hana dini, hana ibada, hana chochote. Kwa hiyo huyu atakwenda kuwa kukuta wakati mgumu na atatamani vitu vya kujinasua, hatovipata, hatovimiliki. Sasa Allah amesema yubasarunahum, watu watakuwa wanakimbiana. Maana ile mtu ili apate nafuu anatamani asionane na watu wanaomjua ambao wanaweza kumfungulia madai. Sasa kile kitendo cha kutamani asionane nao, Allah anasema ndo atawaonanisha. Maana kile usichokitaka ukifanyiwa, wewe utazidi pressure, si hutaki kuonana nao. Yubasarunahum, wataonanishwa, ndo hiyo maana yake. Kama huku kuna mtu ulisema unamkimbia, kumbe nyuma yako yuko mwingine. Ukipinda hivi ukielekea nyuma, la, unamkuta huyu hapa mwingine. Sasa yeye kesha kuona na wewe ushamuona, unakwepa vipi? Ndio inakuja hiyo sasa kujitoa kimasomaso, ukawahi wewe kumwambia maneno. Ndio hicho kinachozungumzwa. Yubasarunahum, wataonanishwa. Yawaddu almujrimu, atatamani mwenye makosa. Lau yaftadi min adhabi yaumi idhin bibanihi, lau kama atatoa fidia asalimike na adhabu ya siku hiyo kwa kutoa wanawe. Wa sahibatihi wa akhihi, na mkewe na ndugu yake. Wa fasilatihi allati tuwihi, na watu wa chini yake aliokuwa anawaendesha duniani. Wa man fil ardi jamia, na atatamani waaridhini wote wawe wake, awatoe. Thumma yunjihi, kisha fidia hiyo imuokoe yeye, lakini haiwezekani, haitokubaliwa. Kwa hiyo hawa wanalaumiwa, wameumbuliwa kujinasibu wanadini, Mayahudi na Manasara wanajinasibu wanadini, lakini dini yenyewe sio dini halali. Wanasema wanaabudu, lakini ibada zenyewe hazitokani na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaishi maisha yao ya fahari hapa duniani, wanacheka kidogo, lakini watakuja kulia sana, maana dini wanayoshika sio iliyokubaliwa. Ibada wanazofanya hazina asili ya kitabu, hazitoki kwenye Taurati wala kwenye Injili, ni ubunifu wa akili za wanadamu. Vya Allah vyote wanavikataa, halafu wanajinasibisha wanadini na wanajinasibisha na watu wema kwamba wao ndio wazazi wao.
Ndo asili ya kutajwa kipande hichi cha Ibrahim na kizazi chake. Walaqad istafainahu fi dunya, kwa hakika tumemchagua kwa kumpa dhamana na hadhi yetu hapa duniani. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, na hakika Ibrahimu kwa akhira ni katika waja wema. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin, alipoambiwa na Mola wake nyenyekea, akasema ninanyenyekea kwa Bwana wa walimwengu. Turudie mara moja tafsiri ya neno kwa neno, kwa leo inatosha, tuwekee hapo. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu, hakuna anayechukia dini ya Ibrahim isipokuwa mtu ambaye ameitia kwenye upumbavu nafsi yake mwenyewe. Walaqad istafainahu fi dunya, na kwa hakika tumemchagua Ibrahimu hapa duniani tukampa hadhi ya utume. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, naye huko akhira ni miongoni mwa waja wema. Idh qala lahu rabbuhu aslim, alipoambiwa na Mola wake nyenyekea, qala aslamtu lirabbil alamin, alisema ninanyenyekea kwa Mola wa ulimwengu. Wawasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu, suala la Uislamu Ibrahimu aliwahusia wanawe na Yaqubu aliwahusia wanawe wawe Waislamu. Walisema kila mmoja kwa wakati wake, ya baniya, enyi wanangu, inna Allaha astafa lakumud-dina, hakika Allah amekuchagulieni dini ambayo mnatakiwa muishi nayo. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, dini yenyewe ni Uislamu. Kwa hivyo msije mkakubali kufa kwenye dini nyingine, ila mufe kwenye Uislamu. Am kuntum shuhadaa, au nyinyi watu wa kitabu mlikuwepo. Idh hadara Yaquba almautu, yalipomfika mauti Yaqubu. Idh qala libanihi, alipowaambia wanawe, ma taabuduna min ba'di, wanangu mimi baada ya kuondoka mtaabudia nini? Mtaabudu Mungu gani? Qalu, wanawe wakasema, naabudu ilahaka, tutamwabudu Mola wako, wa ilaha abaika, ambaye ndiye Mola wa wazazi wako, Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa, wazazi wako Ibrahim na Ismail na Ishaqa. Ilahan wahida, tutamwabudu Mola mmoja tu. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwa Mola huyo tunanyenyekea, tumekubali maagizo yake, tutayatekeleza, tutaishi kwa kumtii. Tilka ummatun qad khalat, huo ni umma wa watu ambao wameshapita. Nyinyi hata mkijinasibisha nao haisaidii kitu, wakati mnafanya tofauti na walivyofanya. Tilka ummatun qad khalat, huo ni umma ambao umeshapita. Laha ma kasabat, ni yao walioyachuma, yatawafaa wenyewe walioyachuma. Walakum ma kasabtum, na nyinyi yenu nyinyi mnayoyachuma yatawafaa wenyewe. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, wala hamwendi kuulizwa nyinyi amali zao. Nyinyi hamwendi kuulizwa, haiwahusu kitu wao walifanya nini, haiwahusu nyie. Kwa hiyo wao waliishi kwa zama zao, wakafanya amali zao, amali zitawafaa wao wenyewe, watahesabiwa kwa hizo wao wenyewe. Na nyinyi mpo sasa mnafanya yenu kivyenu, na nyinyi mtakwenda kuhesabiwa kwa mnachofanya nyinyi wenyewe. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Ufafanuzi kidogo kwenye hapa alipofika kwamba tutamwabudia nani wala kumpa nini. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, Ismail, Ishaqa. Huyu Yakubu babake ni mpi?
Naam.
Yakubu babake ni yupi?
Umesema Yakubu ni mjukuu wa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na watoto wawili tu wanaume, wote ni mitume.
Ndio.
Watoto wa Ibrahimu ni Ismail na Ishaq. Mpaka hapo tuko sawa?
Sawa.
Sasa huyu Ishaqa mtoto wa pili wa Ibrahimu ndo aliyemzaa Yakubu. Umefahamiana? Ibrahimu watoto wake wangapi? Wawili, ni Ismail na Ishaqa. Ishaqa kamzaa Yakubu. Sasa huyu Yakubu ndo anaitwa Israil.
Watoto waliozaliwa na Yakubu ndo wanaitwa Bani Israil, watoto wa Israil. Tuko sawa? Inshallah. Sasa kwa kupitia huyu mtoto wa kwanza Ismaili, nasabu yake ndo alikozalikana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini huku kwa Isaka wamekuja mitume wengi, au mitume wa Banu Israili wote wametokana na Yakubu. Chote ni kizazi cha Ibrahimu. Kwa hiyo mpaka mtume wetu sisi ni kizazi cha Ibrahimu. Umefahamu? Inshallah. Naam.
Idh yarfau Ibrahimu alqawaid. Hapa kwa Kiswahili tunaambiwa aliponyanyua kuta Ibrahimu zile za Alkaaba. Sasa kwa swali langu, hapo zamani ilikuwa tunaambiwa sisi ile ule msingi ulikuwa tayari, ukaja upepo ndio Ibrahimu akaunda zile kuta. Sasa hapo ndio huu wasiwasi wangu, je, hizi kuta kweli zilikuwepo ule msingi wa mwanzo foundation, ye akanyanyua tu, ama huyu walianza kuchimba ile msingi wakaanza kujenga hii Alkaaba?
Swala zuri. Swala zuri. Hii Al-Kaaba inasemekana ipo tangu mwanzo wa maisha ya mwanadamu hapa ardhini, wakati wa baba yetu Adamu alayhi salam. Ilikuwa ni nyumba ambayo watu wanaiadhimisha kwa kumwadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama nifahamu eh? Lakini baada ya kuondoka Nabii Adamu alayhi salam, zoezi la kuabudia hapa watu lilikuwa linafanyika na palikuwa ni mahala pa hija kama kawaida. Sababu hii Al-Kaaba iliyopo hapo Maka, usawa huo huo ukipanda juu ndo iko hiyo nyumba inaitwa Baitul Maamuri mbinguni. Wanatufu malaika kama wanadamu wanavotufu pale Al-Kaaba. Lakini ilighariki wakati wa Nabii Nuhu alayhi salam. Si unajua kilichotokea? Allah aliiambia ardhi itoe maji, akaziambia na mbingu zimwage maji. Faltaqa almau ala amrin kad qudira. Kwa hiyo hii ardhi yote ilifunikwa na maji. Kwa hiyo wakati ule ndo hii athari ya pale ikapotea, majengo nini vikapotea na mafuriko. Kwa hiyo baada lile zoezi watu walikuwa hawafiki 100 waliookolewa na Nuhu, wachache sana. Umefahamiana? Walikuwa wanafanya ibada zao kivyao, lakini athari ya pale ilitoweka. Mpaka huu wakati wa Nabii Ibrahimu alayhi salam, Allah ndo akamtumia aje apahuishe. Tunasema yarfa'u Ibrahimu alqawaida. Qawaid ni foundation, na yeye kaja kunyanyua. Sasa kaja Jibril akampa maagizo Jibril, kwa sababu yeye ndo mwenyeji anapafahamu na ndo mwalimu wa mitume, akampa sasa dimension, hapa chimba chimba na hapa pekua, akapata ule msingi wa awali. Sasa yeye ndo akaunyanyua foundation, alafu akanyanyua na zile kuta nne juu. Lakini inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin, ni nyumba ya mwanzo iliyowekwa kwa ajili ya mkusanyiko wa watu wamuadhimishe Mola wao, ni ile iliyoko pale, ni ya zamani. Lakini wakati huu Ibrahim ndo kaja kuihuisha, ikaanza tena maisha ya watu kutufu pale na kufanya ibada za tauhid. Imefahamika kidogo? Haya, inshallah. Naam.
Niliwahi kusikia Shehe Sihoni anasema kuna aya inasema kwamba Mwenyezi Mungu hajapatapo kuadhibu umma mpaka awapelekee mjumbe. Sasa vipi kwa wale ambao hawakupata dawa yoyote ama hawakufikiwa na ujumbe wote kuhusiana na dini, wale inakuwa vipi hukumu yao kesho siku ya Kiyama?
Haimkiniki. Hakuna watu ambao hawajafikiwa na dawa. Kwa ushahidi wa Qur'ani unasema wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma wa watu walioishi kwenye zama yote hapa duniani isipokuwa tuliwapelekea mwonyaji. Allah ndo anasema hivi katika suratu Ghafir na suratu Fatir iko hiyo. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Sasa sio maana yake huyu mtume aje kwenye kila kijiji. Maana sasa hivi kuna watu wanaishi kwa mfano bara, hapa petu padogo, lakini bara kuna maeneo makubwa, watu wako vijijini, maporini huko, hawana dini, hata Waislamu hawajui hata alifu.
Hakuna cha madrasa wala chochote, yeye ni Muislamu wa kuzaliwa tu. Lakini huwezi kusema Muislamu huyu wa Tanzania hajafikishiwa ujumbe, hajapelekewa mtume. Hizi ni zama za Mtume Muhammad. Uzembe itakuwa ni watu wa watu. Sisi tumeambiwa tuamrishe mema na tukataze mabaya. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Sasa tukizembea majukumu, dhambi inakuja kwetu. Lakini huwezi kusema zama hizi kuna watu hawajafikishiwa ujumbe. Ujumbe wa Allah upo, umefika. Athari yake ni uzembe tu wa watu walokuwa wanao huo ujumbe. Kama wewe unacho kitu hujakifikisha kwa wahusika wanaokihitaji, utakuwa una dhima. Lakini na ukifikisha, gharama zake unazijua wewe. Hata huyo mtume mwenyewe maisha yake yote vita, ukafikisha. Umenifahamu? Haya. Kwa hiyo watu wote wamefikishiwa ujumbe. Anachosema Allah, watu hughafilika, kwa sababu hata watu wa Maka, si tumeambiwa hapa Maka imeasisiwa na Ibrahim na Ismaili, lakini baada ya kufa Ismaili kwa muda mrefu pale hawakupelekewa mtume. To Allah akasema litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun, nimekutuma uwaonye watu wa hapa, baba zao hawa hawajapelekewa indhari kwa muda mrefu, kwa hiyo wameghafilika. Taarifa za utume zipo, lakini hawa watu wameghafilika. Sasa hao wanaosema wewe wanakuwa ni watu walioghafilika kweli. Anazaliwa mtu pasipo dini, hasomeshwi dini. Kwa hiyo haiji dini automatically kichwani kwa mtu. Juhudi ifanyike, apelekwe madrasa, achapwe bakora akikimbia. Kazi ngumu mtu kumpandikiza imani moyoni mwake na kuitunza ibaki. Na usipoitunza, kuna watu siku hizi wanaitwa wasaka vipaji, watamfanya awe mwimbaji huyu, sauti yake nzuri mashallah, basi watamchukua huyu sauti yake, wanamcheki na viungo vyake, oh, bingwa wa kunengua, basi anabaki anatumbuiza watu, anaimba na kucheza, Muislamu. Kwa hiyo huku ni kughafilika, lakini indhari ipo, nadhiri kafika. Juhudi ni uzembe wetu sisi, hatufanyi juhudi ya dini, ndio maana madhara yake yanakuwa maadili yanapotea katika jamii yetu, na ni dhambi tunapata sisi. Umenifahamu? Haya, inshallah. Yanatosha maswali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.